What's good kama kawas, mimi naitwa MK Mzalendo. Asante kwa kutupa nafasi, kwa sababu ndo sehemu pekee ambayo tumekula kihapo kwa ajili ya kukuletea exclusive kali na vitu vyote ambavyo unastahili wewe kuvipata kupitia Tuty TV. Cha msingi zaidi ni kusubscribe, lakini hakikisha unagonga alama ya kengele kwa ajili ya kuweza kupokea taarifa zote. Comment ni muhimu zaidi kwa ajili ya kuzungumza chochote ambacho unahisi unastahili kuzungumza na sisi. Kama kawas, behind the camera Mtumbadi kama boy brother anaitwa Nasi Mlai. Instagram pia natumia kama nasi_mlai. Instagram natumia kama officials_MK. Ladies and gentlemen, leo nile naye mchizi bana anaitwa Aden Byser. What's good bro?
Kawaida.
Uko poa?
Niko poa.
Bana, naona unyamwezi umezingatiwa mzee wangu juu mpaka chini. Kama shingapi vya Kitanzania?
Kama kawaida. 150 tu.
Pesa taslim.
Yeah.
Bana, nguo yako ya gharama sana kuivaa mara mwisho nakumbuka ilikuwa ni lini na ilikuwa ni shingapi?
Da, mara mwisho kulikuwa kuna event kama mwezi uliopita hivi. Ile naona ilizidi kidogo, ilikuwa kama 250, 200, 250 hivi.
250.
Yeah.
Bana. Ni kitu gani ambacho wago unazingatia sana? Tunazungumzia miwani, t-shirt au jeans au viatu. Ni kitu gani ambacho unazingatia sana katika uvaaji?
Yeah, viatu.
Viatu. Kiatu chako chenye gharama sana ndani pale ni shilingi ngapi?
Kama laki hivi.
Yaani hicho ndo chenye gharama.
Yeah.
Kuna wengine waga wanavaga vya mtumba. Wanavaga vya mtumba au vya dukani?
Hapana, mimi nakulaga vya dukani.
OG.
Yeah.
Bana, ina noma mzee wangu. Bana, tuanzie kwanza kwenye mziki au sio bana? Kuna wengi ambao pengine wanakutazama na wanatamani sana kufahamu maisha yako kwenye mziki na maisha yako binafsi au sio? So mimi ningependa tuanzie wapi? Tuanzie kwenye maisha yako ya mziki.
Yeah, sawa.
Itakuwa poa sana. Okay. Anzia hapo hapo kwenye mziki mzee wangu Aden Byser. Kwanza watu wanatamani sana kujua kwa nini mzee wangu anajiita Aden Byser.
Yeah, mimi nimejiita Aden Byser kwa sababu watu, mimi mwenyewe kwanza na kikubwa kwanza nampenda Byser, umeelewa? Mr Blue. Kwa hiyo yule kama role model wangu, si unajua ile. Kwa hiyo nikaanza kama bwana Byser Byser na watu wakalikubali na mimi nikanatumia mpaka sasa hivi. Yeah.
Kwa hiyo ina maana Byser ni jina ambalo la mshikaji, tunamzungumzia Mr Blue au sio? Kwamba ulikuwa unamuelewa nini kwa kama kujiita Byser. Okay, na hili jina la Aden ni jina lako binafsi.
Yeah, ndio jina langu binafsi kabisa.
Bana, wanamuziki waga inakuwaga ni gumzo sana. Hivi imekupa urahisi gani ama ugumu gani sana kujiita jina la Byser?
Yeah, yani kikubwa kwamba the way kwamba namkubali, umeona, kwa hiyo sikuona shida kutumia jina la Byser kwa sababu kuna tuseme kuna Byser wengi, umeona, sio kwamba yeye Byser tu, ila kwa sababu nilikuwa namkubali yeye kama role model wangu nikaamua kutumia jina la Byser. Umeona?
Pengine labda inakupa ugumu gani? Je, mshikaji hajawahi kujua kwamba mshikaji mmoja hivi anatumia jina langu anajiita Byser hivi? Haijawahi kuwa hiyo kitu?
Hapana, haijai kutokea kwa sababu mara ya mwisho nakutana naye sikumwambia kama nami najiita Byser. Tulikuwa kwenye show, tulikuwa Fiesta, mimi nilikuwa kama dancer, so tukapiga picha pale, lakini hatukupata muda wa kuzungumza.
Okay.
Yeah.
Lakini unahisi ni kitu gani ambacho sasa hivi ukimwona mchizi utamwambia?
Zewe namkubali na mengi sana kumwambia, ila kikubwa namkubali.
Na unafikiri siku moja kuja kufanya naye kazi pia, au sio?
Yeah, nitafurahi.
Tuanzie kabisa kwenye maisha yako ya muziki mzee. Muziki ulianzaga rasmi kabisa muda gani?
Mimi kwenye muziki kabla sijaanza kuimba nilianza na kucheza. Nilikuwa nafanya dance, umeona? Kafanya fanya dance hizi, mwisho wa siku ndo nikajikita kwenye music. Baada ya kuona dance kidogo faida yake sio kubwa kama kwenye muziki.
Kwa kuna muziki kama una dau kubwa sana kuliko dance.
Yeah, dancer saminiwe.
Kwa maana tuzungumzie kweli, ina maana hao madansa ambao tunaona kama kina Mose Iyobo, kina Msami, kwamba dansa ilipi mzee wangu, au ndio maana Msami ameanza kukimbia kwenye muziki, au unaliwekaje sawa hiyo?
Yeah, dance inategemea na brand. Kuna wengine brand yao kubwa kama unavyozungumzia kina Mose Iyobo. Sasa kuna madansa huko wanafanya vizuri sana hapo chini. Ndio hivyo hivyo, mwisho wa siku yani unachukuliwa for kazi. Msanii akiwa anataka kushoot ndio atakuita. Sasa kuna kipindi ambacho wewe labda shoot, si unajua ile. Kwa hiyo unakuwa mambo yanakuwa kidogo yanabana hapo. Ila kwa kina Mose Iyobo brand inabeba. Naona hata Msami alikuwa anafanya dance, mwisho wa siku kaingia kwenye music. Muziki unalipa the way.
Pengine isha kutokea labda shavu kubwa sana kwenye dance hapo kutoka labda kufanya kazi na wasanii wakubwa pia.
Yeah, msanii mkubwa alofanya naye ni Dullah Makabila. Ndo tulifanya. Ndo nilikuwa dancer wake.
Sasa imefikia wapi mpaka sasa hivi? Kwa sababu Dullah pia ni brand kubwa mzee wangu.
Ndio, nilishatoka muda mrefu.
Ya, umezungumzia lakini kwamba watu wanaokuwa kwenye brand kubwa waga anatoaga mtonyo. Dullah vipi, alikuwa toe nini?
Miausho.
Ndio maana kumkimbia.
Yeah. Maslahi yalikuwa kidogo madogo. Mnafanya kazi kubwa lakini maslahi yanakuwa madogo. So nikaona bora mimi ngoja kwa nijaribu, ngoja niingie na mimi naona kama naweza. Na kweli Mungu akasaidia hivyo.
Dullah hapa nyuma bwana kidogo amekuwa na skendo ya Kifamilia bana, baada ya kusikia kwamba amempa mtu ujauzito nje na mahusiano yake pia. Hiyo issue na pengine wewe utakuwa umeisikia sana. Alafu hapa katikati umenizungumzia kwamba Dullah Miyeyusho. Kuna kitu pengine ambacho wago nakifahamu kutoka kwa Dullah. Hebu unaweza kutusanua kidogo?
Kitu kipi labda?
Ya, kutokana labda na maisha yake jinsi yalivyo, yani namna ambavyo wanamzungumzia watu ama pengine wewe unavyomfahamu pia.
Mimi namjua kwamba mzinguaji. Namjua kwa sababu nimeishi naye, najua kwamba Dullah mzinguaji.
Maisha yake yakoje labda tofauti na watu ambao tunamtazama kwenye runinga labda tuseme hivyo.
Ana fake.
Sio maisha yake ya muziki.
Aishi real. Yeah.
Jamani muongo.
Ana fake sana. Unajua katika muziki na katika maisha hutakiwi kufake, kuwa real, ila yeye ana fake.
Bwana kabisa.
Kweli. Yeah, kabisa.
Dullah ana hela.
Ana fake.
Hamna kitu.
Vichenchi vidogo, visenti vile.
Wanasema Dullah anapenda sana kulelewa. Hiyo naliwekaje pia?
Yeah, kweli. Yeah, kweli.
Turudi sasa kwenye muziki. Bana, tunakuona vumbi lako kwenye Singeli. Kwanza hongera sana damu yangu.
Yeah, nashukuru sana.
Bana, tuanze katika mapokezi ya muziki. Kabla hujaanza muziki, wakati umeanza muziki pia, watu wameanza kupokeaje? Na watu ambao walikuwa wanakujua back kwamba huyu jamaa kwenye muziki kabla ya kuanza kukufahamu wamekupokeaje sasa kwenye muziki? Nataka tulijue hilo pia.
Yeah, kwa sasa nilipofikia nashukuru, lakini mwanzo wakati naanza ilikuwa mapokezi sio mazuri kwa sababu watu walikuwa waniamini, walishaniamini kwenye dance. So nilivyobadilika nikaja kuimba, kwa mapokezi mwanzo yalikuwa sio mazuri, ila sasa hivi wameshaamini kwamba kuna talent ndani yangu. Kwa hiyo kwa sasa hivi nashukuru Mungu, kuna hatua nimefika.
Kitu gani ambacho pengine kitakupa rahisi sana kwenye muziki?
Yeah, kitu ambacho kinanipa urahisi, nashukuru Mungu sasa hivi nina producer wangu, maana nikimhitaji muda wote tunafanya kitu kizuri, kama kitu ndo anakuwa ananishauri sana. Umeona? Kwa hiyo yani the way inapata urahisi yani tofauti na mwanzo. Yeah.
Sasa una producer.
Yeah, na producer.
Wasanii wengi wa Singeli bana, nikufahamishe tu ama tuwafahamishe watu ambao hawafahamu zaidi. Huwaga ni ngumu sana kupata kama producer kutokana na muziki wenyewe aina ambao wanaofanya, au sio? Ilikupaga urahisi gani sasa wewe kukutana na producer na kukuamini pia?
Mwanzo ilikuwa ni vigumu, nilikuwa nafanya tu hivi, mara leo huyu mara leo huyu, nikakutana na mtu ambaye tukaendana, damu zetu zikaendana. Kwa hiyo yani sasa hivi yani ndo niko naye mpaka sasa hivi.
Kwa tuamini mwanangu, producer ni damu zikiendana Lakini sio muziki.
Yeah, damu zikiendana. Pamoja na muziki yani nimeunganisha.
Kwa hiyo kuna ushikaji ndani yake, bali na muziki kuna ushikaji. Yaani ni mtu ambaye mnafahamiana pia.
Yeah. Yeah. Ndio.
Naona sasa hivi pia mashow damu yangu naanza kupiga. Sasa yale mashow vipi huaga? Anasemaga wasanii wa Singeli bana huaga mashow kupandishwa ni inakuwaga free bot tu. Yoga hiyo kitu tumeizoea sana kuisikia. Kwa upande wako imekuwaje sasa baada ya kukupokea kwenye muziki na kuanza kupandisha stage?
Sasa hivi namshukuru Mungu kidogo. Mwanzo ili watu waweze kukuamini lazima ufanye free ili watu waone unajua unafanya nini.
Ni kitu ambacho shakufanya.
Mimi free nishafanya kwa sababu mwanzoni mtu hawezi kukuamini from nowhere kwa maneno nini, lazima akuone show yako, alafu mwisho siku ndo aweze next time akajua kumbe ndani ana jamaa na kitu ndani yake. Kwa hiyo mwisho siku mambo yanakuwa fresh.
Watu wa Singeli wamekuwa ni wengi sana, afu hususan vijana ambao kama sisi tunaanza kuchipikia chipikia sisi, au sio? Inakupa ugumu gani labda ukilifikiria hilo kwa upande mwingine?
Ya, kwa upande wangu mimi hamna ugumu kwa sababu Singeli mpaka sasa hivi haina mwenyewe. Umeona, ndio maana unakuta anaiti huyu, kesho anakuja anaiti huyu, kesho kutwa anakuja huyu, kwa hamna mwenyewe mpaka sasa hivi. Hajapatikana mwenye Singeli yake. Umeona, kwa hiyo mimi hamna ugumu hapo unapoona. Kikubwa kutengeneza ngoma nzuri, mashabiki waweze kupenda.
Umezungumzia kidogo kwamba mziki wa Singeli huaga hauna mwenyewe, au sio? Lakini hebu tuliweke sawa ili kwa sababu tunafahamu kwamba mziki wa Singeli bana kila mtu anakuja na jina lake. Tukifahamu Dullah Makabila anajiita kwamba yeye ndo king wa Singeli. Tukija kwa Msaga Sumu anasema mfalme wa Uswazi kwenye Singeli. Wote tunakuweka kwenye namba gani alafu na utakuwa ni nani pia?
Kwanza nianze kuzungumzia hao, hayo majina wamejipa. Unajua kuna muda lazima mashabiki wakupe jina wao kutokana na kazi unaoifanya wewe. Yule kajiita King, mwingine mfalme wa Uswahilini, lakini mi bado sijaona, ndio maana nikazungumza mpaka sasa hivi, kwa sababu wewe unajiita mfalme wa Uswahilini, umeiti, kesho uiti. Kwa sababu mfalme unabidi usimame wewe katika ufalme wako, usishuke. Umeona? Kwa hiyo upande wangu mimi naona hamna mpaka sasa hivi.
Tukamweka Manifongo, Dullah Makabila, alafu tukaja tukamweka Aden Baisa.
Aden anaweza kukaa nafasi ya ngapi kati ya watu watatu hao?
The way mimi najiamini na naamini kazi yangu, mimi nitakaa namba 1 kwa sababu najikubali na ninajua nafanya kitu gani. Ila unajua sisi kuna watu wengine hatujapata nafasi za kuonekana sehemu fulani, na ndio maana, lakini tuna vipaji ndani yetu. So nikipata bahati kama hiyo tukikutanishwa, the way mimi nitasimama namba 1 kwa sababu najiamini na najikubali.
Upande wako wewe hamna. Wewe ni mwanamuziki, tunaamini kuna kitu ambacho pengine umekicheki kwenye game alafu ukaona hiki hakipo kabisa. Tunataka tufahamu talanta ulionayo wewe ina ukubwa kiasi gani na kuna kitu gani ambacho umekiongezea humo ndani na kuamini kwamba kwenye muziki wa Singeli hakuna kama wewe.
Kikubwa ambacho nimeona kuna mapungufu, nimeona wanavyofanya, kuna sehemu hapo anakosea,
Mapungufu labda yako kwenye maisha au yako kwenye muziki.
pamoja na mziki wenyewe humo humo na lifestyle. Alafu mpaka sasa hivi wanasema kwamba wao making, wengine mfalme, sijaona ufalme wao. Umeona? Kwa kuna sehemu ambazo wanakosea, mimi nishajua, kwa hiyo mimi nipo kwa ajili ya kusahihisha. Kwa sababu walishakuwa juu, nimeona ameenda, mwisho wa siku wana drop taratibu, kwa hiyo unajua nini cha kufanya. Kwa hiyo unapokuja anakuja na kasi nyingine tofauti.
Ushawahi kufikiria labda katika muziki ambao unafanya kuja kuwa chawa labda mtu fulani hivi? Unatamani hiyo kitu?
Hapana, hiyo kitu ambayo naikataa. Ndio maana mimi niko real. Yeah.
Machawa bana ndo moja kati ya watu ambao wamekuwa na nguvu sana katika muziki, hasa kumzungumzia mwanamuziki yule ambaye yuko juu zaidi. Tunaamini kwamba wewe umesema kwamba hauhitaji kuwa chawa, lakini je, pengine ulihitaji kuwa na machawa kwa ajili ya kuweza kukusupport muziki wako?
Hapana, mimi sitaki kuwa na chawa, mimi nataka kuwa na fans real. Chawa maana chawa snitch. Muda wote anaweza akaku escape yani. Umeona, mimi nataka kuwa na watu real yani. Sababu mimi naishi real na mimi nataka niwe na watu real yani, si unajua? Yeah.
Nikukumbushe nyuma kidogo hapa bana, moja kati ya kitu ambacho kilikuwa kina trend sana ni kuhusiana na Diamond Platnumz. Tunafahamu kwamba ni moja kati ya watu ambao walikuwa wakishiriki katika tuzo za BET, au sio? Lakini kibongobongo bana hapa tunamzungumzia sasa chawa, au sio? Tunaliweka sawa kwa sababu watu wengi waga wanalifahamu hivyo. Jamaa bana anafahamika kwa jina la Mwijaku. E bana, huyu mchizi alikuwa anazungumza sana kuhusiana na Diamond kwamba tunzo ile hakustahili kupewa, pengine alikuwa anastahili kupewa Barnaba Boy, Bana Boy, au sio? Alikuwa anastahili kupewa Bana Boy. So wewe hilo unaliwekaje poa? Unaliona ni kitu ambacho kiko sahihi ama kimeendaje kwako pia?
The way mimi nilikuwa nimesimama kama mzalendo. Umeona, nilikuwa yaani ningefurahi angechukua Mtanzania mwenzetu Diamond Platnumz. Mwisho siku kula imeenda kwa Burna Boy. Sawa, ni matokeo. Umeona? Kwa upande wa Mwijaku, Mwijaku kasimama kwenye mwenyewe, ni zaidi jinsi anavyoona mwenyewe moyo wake, kasimama upande wa Burna Boy. Lakini kiuzalendo sisi tulikuwa tunampigia kula Mtanzania mwenzetu kwa sababu akichukua kidogo anaipa heshima na nchi yetu.
Pengine labda nikuulize swali kidogo, wewe kama msanii, unahisi Harmonize hakustahili kushiriki katika tunzo?
Hapana. Kutokana na level, labda nizungumzie kutokana na level, ndio maana imemfanya Harmonize hajashiriki kwenye nani. Diamond unajua ni level kubwa tayari. Na Harmonize ametoka kwenye mikono ya Diamond. Kuna hatua bado akifika, nahisi naye Mungu akipenda mwakani anaweza akasogezwa kwenye ile tuzo.
Lakini umekuwa ukimshindanisha sana Harmonize pamoja na Diamond kwamba Harmonize yuko juu sana kuliko Diamond.
Mimi kwa upande wangu naona bado Harmonize sawa anakuja, lakini bado hajafika ile level aliyokuwa Platinum. Platinum katoboa anga akapasua. Yeah.
Tukimsogeza Alikiba hapo pia.
Alikiba wanasema kwamba Alikiba sawa, lakini Alikiba yani mziki wake anavyofanya yani sio mfanya biashara. Ni mwanamuziki lakini sio mfanya biashara. Diamond anafanya biashara na pia ni mwanamuziki.
Mtoke sawa hapo kidogo. Alikiba ni mwanamuziki lakini sio mfanya biashara. Yaani ikoje hii?
The way tu na yani ufanyaji kazi wa kuachia ngoma zake. Anaweza kaachia ngoma hapa ni kawaida tu. Hamna promotion, ma festival, yani ni atakapojisikia ni mtu fulani kama Mwinyi. Kwa hiyo tayari ashalizika. Diamond hajalizika, ndio maana kila siku tunazidi kuona anazidi kubadilika, anazidi kuja juu. Yani kila siku Diamond anakuwa mpya, tofauti na Alikiba yule yule hivyo yani.
Kuna wasanii bana ambao wamekuwa wakizungumziwa kwama katika lebo kutoka King Music na kuelekea Konde Gang. Lakini bana wasanii baada ya kwenda kule wamekuwa wakipotea kabisa kwenye mziki. Juzi juzi hapa tumeona Kile ameachia kileo chake, au sio bana? Lakini baada ya watu wengi sana kulizungumzia hilo. Lakini pia kuna wasanii wengine ambao wako pale Konde Music. Na hao wasanii bana tufahamike kwamba walitokea King Music. Imekuwaje kitu? Unaona ni sahihi zaidi kinachofanyika kwamba wasanii wengi wanapoenda pale waga wanafichwa?
Ya pale yani kumekani, ndio maana nakwambia utaratibu wao wanavyofanya kama umwinyi. Kwa mtu msanii unakuwa na kiu ya kutoa ngoma yako, lakini unakuta management ile haiko tayari. Umeona? Kwa hiyo jinsi wanavyofanya kazi ile, yani wanafanya kazi kama kimwinyi. Kwa hiyo unamtokea msanii anakata tamaa, anaona bora aende tu lebo nyingine ili maisha yaweze kuendelea. Sasa ile inakuwa tayari inakuwa ina cost. Kuna dosari ilishaingia kwa kule, ushatengeneza chuki. Kwa hata utokaji wako huku kidogo unakuwa wa shida. Hata kama utakuwa kwenye lebo, lakini tayari kuna mafans umejipunguzia upande wa pili.
Tufahamu kidogo Byser, lebo gani ya muziki ambao unatamani kwa sasa hivi hata ukisikia tu bana tunakuhitaji chapo unasogea?
WCB
Kwa nini WCB?
ndo brand ambayo anafanya vizuri Tanzania.
Kwa naamini kwamba msanii yoyote ambapo anachukua WCB basi lazima tusue.
Ya, anaenda.
Msanii gani ambaye labda wa muziki ambao ukimtazama pale WCB unaona kabisa huyu jamaa anachokifanya basi tu pengine alipewa nafasi tu lakini mimi sikione anachokifanya?
Wote wako sawa. Wote wanafanya vizuri. Na kazi tunaiona.
Unaamini labda Angela kutoka Konde Music pamoja na Zuchu kutoka WCB, hao watu wamewekwa katika game kwa ajili ya kushindanishwa?
Ya, kweli ni competition.
Unaamini Angela anaweza kuelewa moto wa Zuchu mzee wangu?
Zuchu balaa.
Kwa tuamini kwamba ni kitu ambacho kimefeli au tunaliwekaje sawa?
Ya, kweli. Yule ataenda kimpango wake, lakini Zuchu yuko vizuri, anafanya vizuri sana.
Bana, tumeona kideo chako kinafanya poa sana. Tunatamani kujua kabla ya maandalizi ya kideo ilikuwaje, lakini pia baada ya kufanya ile kideo pia ilikuwaje?
Ya, maandalizi yalikuwa fresh, japo kidogo director kona kona zilikuwa nyingi. Mara tunapanga hivi tunabadilisha mara nini, lakini mwisho wa siku ikaenda fresh, jambo likaenda vizuri.
Byser, watu wameshaanza kukupokea kwenye mziki na kuanza kupokea kazi zako pia. So ni kitu gani sasa watu waanze kukiamini kutoka kwako muda huu?
Ya, kikubwa wasubirie mziki mzuri. Unakuja mziki mzuri na nimejipanga. Kwa hiyo naomba tu wanipokee vizuri. Mziki mzuri unakuja.
Naomba tukupe neno moja la mwisho kwa ajili ya kuzungumza na mashabiki yako pia.
Ya, kikubwa naomba tu mashabiki zangu mnisapoti. Ya, maana bila nyinyi sisi hatuwezi kwenda. Kikubwa tu mziki mzuri, kwa hiyo kaeni tayari kwa burudani zinakuja.
Platform labda za kukupata wewe pia wanakupataje?
Ya, Instagram natumia Adenbaisa_, Facebook natumia Adenbaisa, pia unaweza kunifuatilia kwenye YouTube channel Adenbaisa. Unaweza kusubscribe pale, kulike, na tukashare vitu vingi sana na kupata feedback zangu. Eh bwana, ni Aden Byser mtoto wa Zula, Ebisho Mwimba Singeli, babake na Ibtisali. Nasema unalinga, unavimba, unalinga, unavimba, unajifanya wakishua maisha unajiita blazameni na pesa una, unajifanya sister du na wigi hauna. Eh bwana, chao.